Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo imekuwa ikizua gumzo hususan katika swala zima la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ni usajili wa klabu ya Simba Sport Club ambao umeendelea kufanyika kwa sasa, ambapo Simba Sport Club imeamua kujizatiti kuweza kuamua kuachana na wachezaji wake wa zamani na kuweza kusajili wachezaji wapya watakaoweza kuja kuleta nguvu mpya kwa ajili ya kuipambania klabu ya Simba kuweza kufikia malengo ambayo inahitaji, licha ya msimu huu kuweza kuangukia pua, ambapo tunafahamu Simba Sport Club inaenda kucheza katika kombe la shirikisho, ambapo walikuwa wakitamani sana kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini ndoto hiyo imeweza kuharibika kutokana na mwaka huu kuweza kumaliza katika nafasi ya tatu, huku klabu ya Azam pamoja na Yanga zikiwa ndo timu pekee ambazo zitaweza kwenda kucheza kombe la shirikisho, huku Coastal Union pamoja na klabu ya Simba zikiweza kucheza katika kombe la shirikisho na Yanga pamoja na klabu ya Azam zikicheza ligi mabingwa barani Afrika. Sasa kubwa zaidi ni usajili ambao umekuwa ukitajwa au ukizungumzwa zaidi wa Simba Sport Club, ambapo inatajwa kwamba Simba Sport Club imeweza kupeleka ofa nono kwenda kwa wakala wa mchezaji Aziz Ki ambaye tunafahamu ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao wameweza kufanya vizuri katika msimu huu uliomalizika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ambapo Aziz Ki tunafahamu mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga umeweza kumalizika na sasa ni mchezaji huru, ambapo pia klabu ya Yanga yenyewe imekuwa iko mbioni kuweza kuangalia namna gani inakwenda kumpa mkataba mpya licha ya kile ambacho inatajwa kwamba huenda akaweza kusalia katika kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na Yanga tayari wameshaanza mazungumzo ya awali ya kuweza kutaka kumbakiza. Sasa inatajwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umeweza kupeleka ofa nono ambayo inatajwa kwamba wakala wake tayari ameshamuita mchezaji kwa ajili ya kukaa kuzungumza ili waone ni namna gani wanaweza kwenda kumnasa mchezaji huyo ili aweze kuja kutua katika viwanja vya Simba Sport Club kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo katika msimu unaokuja. Baadhi ya wadau mbalimbali wameweza kupiga kelele na kusema kwamba inawezekana ikafanyika hili kutokana na kile ambacho inatakika kufanyika au kama ni kisasi kile ambacho wanataka kukilipa timu ya Simba Sport Club kwenda kwa Yanga mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kumsajili mchezaji Clatous Chota Chama katika msimu huu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Je, unahisi kwa usajili huu ambao klabu ya Simba Sport Club imeweza kutarget wataweza kumpata mchezaji Aziz Ki ndani ya kikosi chao? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.